Passaris, asante sana. Thank you so much for being here. And thank you for the maturity you show in your politics. Pamoja na Jalas, kuna wale wanafikiri bado tuko kwa siasa. Siasa iliisha. Rais ni mmoja, gavana ni mmoja, wananchi ni hawa na ni wetu, tunawafanyia kazi. Si ni kweli? Mheshimiwa, pia tuko na Mheshimiwa Ronald Karauri kutoka Kasarani, ndio huyo, wacha apungie wananchi hewa mkono rather. Tuko na Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central ambaye pia ako na sisi. Nimeona baba yao Waititu ambaye pia ni mtu wa Kibra, tumekuwa naye, na pia Simon Mbugua ambaye alikuwa mbunge wa Starehe. Your Excellency, bila kupoteza wakati, na kama kuna wale nimesahau poleni. Nani? Oh, ulikuwa umemtaja. Tuko na Mheshimiwa Mwalimu Orero kutoka hapa Kibra. Jalas ulikuwa umemtaja. Tuko na Mariga ambaye ako hapa. Asante sana. Mheshimiwa Rais, wananchi sote tuko hapa na tuko pamoja. Allow me to mention just 2-3 things that are very important to these people. Your Excellency, jambo la kwanza, asante kwa kufikiria mambo ya hadhi, dignity ya mwananchi wa kawaida. Na Your Excellency, umetuonesha njia. Hawa wananchi ndo walitunusuru, hawa ndo walibaki na sisi, na sisi tumesema hatutawasahau wananchi wa kawaida wa Nairobi na wa Kenya. Na mimi nawahimiza wale pia wako kwa serikali ya kaunti, kwa kila kitu ambao tunafanya tufikirie hawa wananchi wa kawaida kila siku. Yule mwananchi ambaye amekaa kwa kitongoji, ambaye amekaa kwa slum, he is as Kenyan as yule mwananchi ambaye ako Lavington, ambaye ako Karen. Lazima tumfikirie mwananchi wa kawaida. Na Excellency, wewe ndio umetuonesha kwa mfano wako na kwa mtindo wako. And for that reason, Your Excellency, kwa project kama hii, Ochanda, Ochanda tulieni. Ochanda nimemuona, tunamjua. Tulieni. Hawa vijana tunawajua wote, Your Excellency. Ni vijana wako na wanakupenda. Your Excellency, tumesema kama county government, siku za mwananchi wa kawaida kudharauliwa Nairobi zimeisha. Na tulisema ya kwamba kwa mipango yetu yote kutoka housing ambapo tumesupport, kwa mfano hapa niliandikia PS tarehe 19, alikuwa ameniandikia kutoa approval ya hii kazi ianze without all of those technical steps. Pia ile restriction ya kwenda juu, wanasema usipite a certain height, tumetoa hiyo approval, na pia waweze kuanza kazi kabla ya kuupload title deed ambayo tunatafuta, tumetoa hizo approval. But tumesema ya kwamba kwa mfano jana na juzi tumekuwa tukiangalia budget ya Nairobi County. Your Excellency, niliona walikuwa wameniwekea 500 million shillings ati kujenga nyumba ya governor na deputy governor. Nimwambie watoe hiyo pesa, tujengea watu masoko, tujengea wananchi wa Nairobi mahali ya kufanya kazi, kwa sababu hapo hapo ndio watu wetu wako. Si mimi kuna mali naishi tayari. Sasa jameni, nusu bilioni kujengea gavana nyumba, akina mama hao wanahangaika, vijana wetu wanahangaika, hawana kazi. So nimeeleza watu wangu kwa county na najua pia kwa national government wamejua focus yetu iko kwa mwananchi wa kawaida. Tuangalie mwananchi wa kawaida kwanza, sisi tutajipanga huko mbele, si ni kweli? Jambo la pili, na nimekubaliana na Mheshimiwa Jalas. Mheshimiwa Jalas ambaye ni ndugu yangu sana na tulikuwa wasanii pamoja. Tumesema ya kwamba ile TVET, Your Excellency, ambayo ilikuwa inaendelea hapo Madaraka, na wewe ndio ulizindua, tuimalize ili vijana wetu waweze kupata training hapo ndani kwa TVET. Na najua hatua mbili tatu TVET itakuwa imeisha. On top of that tuko na vocational center ambayo tumeaward hapa hapa Highrise na mheshimiwa wetu Oyugi amesukuma, nimehakikisha imekuwa awarded ili vijana wetu tusome.
Tusikae mtaani tu. Tunataka kutoka kwa dimanga, hiyo dimanga utatoka bila kula mbuku bana. Sawa sawa. Tukiwafungulia TVET, tukiwafungulia hii vocational training, go there get educated. Hata kama ni studio ya mtaa, enda hapo ujaribu usanii yako. Ukikaa tu mtaani ungoje Jalas ama Mwalimu Orero akupatie za macho ama Mariga, hatutaenda mahali. Sawa sawa. So Excellency, nimefurahi ya kwamba tumesema hata ile kazi itafanywa hapa, na nimefurahi huyu contractor wetu ambaye anaitwa Gelot, yeye pia ndo alifanya hii high rise ya kitambo hii, yeye ndo alifanya. Vijana wa hapa wafanye kazi, wamama wa hapa wafanye kazi, wapatiwe nafasi katika mpango huo. Your Excellency, nikimalizia, tumesema ya kwamba, na nimesikia Shiro anasema ati watu wasilipe rates. Tafadhali wananchi wangu, hii rates lazima tulipe ili niwafanyie kazi, ili niwaletee maji, ili tuwajengee manyumba, ili niwatengenezee mabarabara, lazima tulipe rates. Na hiyo rates tumesema Nairobi hii, na nimefurahi Your Excellency ulinisaidia tukazungumza na Chief Justice, amenisaidia ku set up valuation court, juu kuna new valuation rule. Rates Nairobi watu watakuwa wanalipa mwezi kwa mwezi, monthly, instead of kulipa ati mwaka moja pesa mingi, tulipe polepole. Mzee Kibaki alikuwa anatuambia kulipa ushuru ni kujitegemea, sawa sawa, ili tujenge mji wetu wa Nairobi. Thank you very much, Your Excellency. Gani ingine? Kazi mtaani. Your Excellency, wakati ambapo tulikuwa na kazi mtaani, I can tell you for sure, Your Excellency, the crime rate in Lang'ata and Kibra went down by 47%. Ilishuka na asilimia 47. Na kuomba, na nimeona Mheshimiwa Hinga, PS Hinga ndo alikuwa brainchild na alifanya na wewe hii kazi mtaani, tukishirikiana county government na serikali yako. Let us give our people hope, tuwapatie nafasi vijana wetu wafanye hiyo kazi, na kina mama walikuwa wanapika, hiyo kazi ilikuwa inaendelea mzuri. Mimi kama governor nimesema tutaandika vijana wetu waingie kanjo ili kusaidia na mambo ya usafi. So mtulie, tumtulie, hao MCAs wako hapa wanipitishie budget. Ninaandika kila ward vijana ambao watafanya kazi, na pia tutapatana na hiyo mambo ya kazi mtaani. Your Excellency, thank you so much for the support that you have given us. Finally, wale artisans wafanya kazi, tools tunaita common user facility, ili unakuja hapo unapiga randa yako, kama wewe ni seremala unafanya kazi na usiku unapata kitu ya kupeleka nyumbani. Thank you so much, Your Excellency, for this. Allow me at this stage to invite the Cabinet Secretary, and actually before the PS, Your Excellency, I forgot to recognize our good friend, the former Member of Parliament for Lang'ata, Nixon Korir, ambaye anaitwa Generali, ambaye yeye pia anafanya kazi for now, yeye ni Deputy MP, assistant wa Jalas, wanafanya pamoja. Lakini Your Excellency, nakuomba kwa niaba ya watu wa Nairobi, najua hujamaliza kuunda serikali, angalia huyo Nixon vizuri, pia asonge songe aingie kwa serikali yako. Asante sana.
Asante sana, Mheshimiwa Rais. Before I speak, let me invite Tom Mulwa, who was the chairman, or who is the chairman of the task force which was looking at affordable housing. He is actually one of the key people in the pension space. Tom Mulwa, please, karibu.